Nyumbani kwa familia ya Abdifatah Hassan Bare hapa jijini Nairobi, eneo la Eastleigh. Wasiwasi umewagubika wana na mama kutokana na mauaji ya kikatili ya Abdifatah. Abdifatah Hassan Bare aliyeuawa tarehe 11 Septemba mwaka huu na mtu ambaye anajulikana vyema kwa familia yake.
Kwa sababu hakuna mtu anaweza lipa fees yangu saizi juu baba yangu ndo alitaka alipe.
Tukio lilitokea mtaani Eastleigh karibu na msikiti wa Al-Hidayah na lilikuwa mchana peupe. Mwanao marehemu ambaye ni kifungua mimba anakumbuka alivyomuona babake akikata roho.
Nilijaribu kupeleka mzee hospitali, nikaenda kwa hiyo chemist, wakaniambia wao sio hospitali kubwa na huyu mzee amedungwa moyo. Vile nilikuwa nimejaribu kumpeleka Lamin, on arrival wakamu announce dead.
Walikuwa wamefika eneo hili kwa shughuli ya kawaida ya uuzaji maji. Mshukiwa aliyehusishwa na mauaji haya ni Mahad Ahmed Farah. Inadaiwa alikuwa ametoa onyo la kumua Abdifatah iwapo hangekoma kuwauzia wateja wake maji.
Usalama ni kitu mzuri. Sasa utaona kitu nitafanya, utaona. Alimtishia hivyo na niko na audio yake ile alirecord kwa simu ya mzee.
Abdifatah alikuwa na umri wa miaka 51. Maafisa walifika kuchukua mwili na mshukiwa alikuwa ametoroka. Uchunguzi umechukua miezi 3 na sasa mshukiwa ametiwa mbaroni akisubiri kushtakiwa kwa mauaji. Hata hivyo, familia mwenda zake imepiga ripoti polisi jinsi wametishiwa maisha na mshukiwa.
Sitaki nikose family member yangu tena ama mimi mwenyewe niumie.
Polisi wanasema mshukiwa amezuiliwa hadi tarehe 14 mwezi huu kisha atapelekwa mahakamani. Franklin Wala, K24, saa 1.